Na wajumbe wake wamekalia wao kubishana bishana tu. Wamekalia kuvaa suti kwenda kwenye vikao za kupiga pesa za Simba. Leo anatoka anasema mniambie mimi kosa langu nini? Kufungwa mara tano kosa hilo. Hiyo mara tano, kufungwa mara tano na Yanga, kama mwenyekiti mwenye kujielewa, una machungu na Simba, unajiuzuru kwamba sikuwatendea haki wana Simba. Kwa sababu alikuja alitembea na ilani hizi tatu wakati anaomba kula. Alitembea na ilani ya kwanza kwamba mkinichagua mtahakikisha kwamba hatufungwi tena na Yanga mpaka naondoka madarakani. Amefeli. La pili alitembea kwamba mkinichagua swala la uwekezaji, nina funguo zote za ofisi za serikali mimi ninazo. Hata saa 8 usiku mkinituma document nitakwenda nitasaini uwekezaji. Matokeo yake uwekezaji ndio kwanza amekuja kuudidimiza. Matokeo yake ndio kwanza anakuja kutengeneza chuki na mwekezaji mwenyekiti. Matokeo yake ilani ya tatu alisema kwamba mkinichagua nitahakikisha nitarudisha umoja ndani ya Simba. Sawa, na wale wote ambao hawajapata kadi tangu enzi akina Kaburu na akina Eveva, kuna watu wamelipia. Mimi akiwa mwanachama wangu mmoja mzee Katwila mpaka leo hajapata kadi yake, kwamba zile kadi zote zitatolewa, lakini mpaka leo hakuna kadi iliyotolewa. Matokeo yake na mashine kahozi anayo nyumbani kwake, kanyang'anywa mtu wa IT anayo yeye. Sasa hatujui kama anawakatia kadi watu wa Yanga wajiingize huku kuja kutuumiza. Maana hicho kitu kwa sababu kwa hili inaonekana kabisa. Sisi tumwambie kazi waliomtuma Yanga amefanikiwa kutufunga mara tano. Tulikuwa bado tujashtuka, sasa hivi tumeshtuka. Lakini kazi hii ya pili ambayo inayochonganisha kwa kumchonganisha mwekezaji Mo atoke, hii hata faulu. Hii hata faulu, tunamwambia hata faulu. Au kawaambie na hata Yanga kawaambie kwamba kwa kazi hii wenye Simba wamesema sitafaulu, ili Mo aondoke, ili pengine alete mwekezaji. Nani anaitwa Salah si? Kwa kutuletea Salah si wa nini Salah? Salah mtoto kijiji si wa nini tuletee huku? Anawaita baadhi ya matawi anayachukua, anakwenda nao pale, hawa kina Shabani wa mpira pesa. Shabani ana uchungu gani na Simba? Akipewa 100,000 pale Gwambina anaanza kuleta maneno ya uongo uongo. Sasa atuache. Tunaomba Mangungu na bodi yake ajiuzuru. Sawa, kama wataendelea kung'ang'ania wana Simba, maagizo yetu na msimamo wetu, hakuna kwenda kununua jezi, hakuna kwenda kwenye Simba Day, hakuna kwenda viwanjani. Ajiuzuru kwanza. Lakini tulikuwa tunakwenda viwanjani, tunanunua jezi, ataendelea tuna hao mabogazi tu. Sisi tunafungwa tunalia. Tunafungwa tunalia. Unakwenda kusema tio Mo hatoi pesa. Mo ametoa pesa Jumatatu na pia zilipa pesa zote za bonus na mishahara. Wachezaji hawakupewa. Amekwenda Dodoma. Mpira una sheria zake. Mpira una kanuni zake. Mpira unaendeshwa kwa sheria za FIFA. Hauendeshwi kwa sheria za nchi. Alipotoka Dodoma alitakiwa turudishie wenyewe wenye timu. Aturudishie wenyewe wa Simba. Jamani kule kuna hivi tumeitwa Dodoma. Mechi itakuwa ichezwe tarehe 25, mnasemaje? Sasa atusikilize sisi wenye Simba. Kafanya ujeuri, kaipeleka timu kama ya familia yake, tumekwenda kufungwa tena mara ya 5 pale. Sasa sisi wa nini huyo? Kama anatudharau, kama alikuja kuomba kula mikono nyuma, leo yuko mikono mbele. Jeuri, anakuja anasema eti kuna mtu watu wanapiga kelele hata kununua chumvi hawawezi. Kununua chumvi hawawezi. Watu wanakwenda viwanjani pale. Wanalipa viingilio kwa sababu ya timu. Hata mtu akitoa shilingi 5,000 yake, hata shilingi 3,000 yake, sikachangia timu, wanataka anunue chumvi ipi? Anunue chumvi ipi anayoitaka yeye? Au tununue chumvi tupeleke nyumbani kwake kwa mkewe? Pengine ajue tumenunua chumvi. Pengine ajue tumenunua. Asituteke jeli bwana, asituteke jeli kabisa. Asituteke jeli, atuli kwake. Alikuja Simba kaomba, tukampa kula. Na kama tumempa kula, basi atuheshimu. Na asikilize maoni ya wengi. Kiongozi aliye bora anasikiliza maoni ya wengi. Kama watu wakisema wewe basi basi pumzika. Kwa nini watu wao wananilalamikia? Kama nilikwenda niliwaomba, na sasa hivi wananiambia nipumzike, basi hapo kuna kasoro. Kwa amani tu ajiuzuru. Yeye na bodi yote jiuzuru, wajumbe wote wajiuzuru. Tuanze upya. Kwa sababu wanamsakama Mo kusudi ili kwa sababu ya kutaka kumleta mtu wao.
Mwenyekiti, kama kuna message imeniingia. Mwenyekiti Mangungu amenitumia message muda huu. Anaambia ndugu wanahabari, Mwenyekiti Mangungu ametumia message muda huu, anaambia ulikuja kuomba msamaha kwangu, unarudia yale yale na kutakia kila la heri. Maana yake anataka kunifungia. Mimi labda niwaambie kitu. Sasa hivi Mwenyekiti Mangungu niko tayari anifungie, aninyang'anye kadi, nisiwe mwanachama na anifute kabisa sio mwanachama.
Amfungie nani?
Tuliokubali kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo, hatuna ubingwa.
Hakubali mtu, hakubali mtu, hatakubali mtu.
Nimechoka.
Hatakubali mtu.
Message hapa kanitumia sasa, soma message hii hapa.
Hatakubali mtu. Na hawezi kufungia, amfungie nani?
Message hii hapa. Mwenyekiti kanitumia.
Amfungie nani? Akifungia mtu atabuluzwa mahakamani tu. Atabuluzwa tu, amfungie mtu na hata mfuta mtu. Simba yataondoka, sisi atatuacha wana Simba. Wanachama atatuacha wana Simba. Hatuombi chochote. Yangu ndio hayo. Kutia mambo haya ya ajabu.
Sawa waandishi? Sasa bwana, mimi kuna siku nikaenda makao makuu ya Simba Masaki. Nilikuwa sina uhakika kwamba mimi ni mwanachama wa tawi gani. Nikamwambia Rogers kwamba Rogers, akaniambia bana, hapo sijui uko wapi. Nikamwambia bana, kama haieleweki bana, mimi ningependelea, hebu mnisikilize vizuri hiyo, mimi ningependelea niwe mwanachama wa Mpira Pesa. Anasema mwenyekiti wake ni chawa la Mangungu Shabani huyo. Basi akampigia simu mbele yangu, na hiyo naongea ni ukweli, hata Rogers ananisikia kwamba Rogers akaniambia ngoja nimpigie simu ili uthibitishwe kwamba wewe ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa. Basi Rogers akampigia simu. Baadaye kumpigia simu akasema sawa bana, mimi nampokea huyu, nitamuingiza kwenye leja. Baada ya hapo ikapita mwaka na juzi huyu chawa wa Mangungu huyo nimemsikia anasema kwenye vyombo vya habari kwamba hanitambui, kwamba mimi ni mwanachama wa Mpira Pesa. Mimi nilichofanya nikampigia Rogers kwamba bwana, sikumwambia kwanza kwamba mimi ni mwanachama wa Mpira Pesa, nikamwambia bwana, mimi ni hivi ni mwenyekiti, ni mwanachama wa tawi gani? Hebu naomba unieleze, uniangalizie. Akasema wewe ni mwanachama wa Mpira Pesa. Kaambia sasa mimi sina uthibitisho. Akasema huwa wanatoaga kadi. Nikamwambia mimi kadi sijapewa. Juzi nikampigia tena, nikamwambia bwana, ile swala langu uliongea na huyu chawa wa Mangungu kwamba bwana mimi ni mwanachama wa pale. Akasema bwana, sasa hivi nakuomba, naongea na nukuu alichoongea, naomba sasa hivi unyamaze, sasa hivi kuna moto moto, tutaongea baadaye hilo swala. Nikalimaliza. Okay, sasa mimi kitu kimoja pia nataka niongee kwamba hao wenyekiti wa matawi wasiwe watu wa kuteuliwa, wewe wa kuchaguliwa. Kwa nini wanateuliwa? Wakiteuliwa ndio wanakuwa wachawa wa Mangungu.